Nataka pia nisisitize mambo muhimu kwa wizara zinazohusika, taasisi za elimu, lakini pia sekta binafsi ambazo zinaguswa na hili, lakini pia chama cha walimu vile vile na wadau wote wa elimu. La kwanza, tuhakikishe kwamba walimu wanawekewa mazingira bora ya kazi. Hii inajumuisha kuwapatia vitendea kazi vya kufundishia na kujifunzia na kuwapatia motisha ya kutosha ili waweze kutimiza majukumu yao kwa ufanisi. Kwa hiyo wakurugenzi, pokeeni hili na mliandike hapa napotamka, nyinyi mnaandika huko. Kama mkuja na kalamu, tafuteni utaratibu wa kuandika. Mbili, kuimarisha programu za mafunzo ya kitaaluma kwa walimu na kuanzisha mipango ya mafunzo endelevu ambayo pia inawezesha walimu kuboresha ujuzi wao na maarifa yao. Dunia inabadilika hii kwa kasi, lazima walimu hawa wawe walimu ambao wanakwenda na mabadiliko ya teknolojia. Utaratibu huu uandaliwe na wakurugenzi kuhakikisha kwamba tunawashirikisha walimu katika kwenda pamoja na mabadiliko ya sayansi ya teknolojia. Waajiri wa sekta ya umma na binafsi, ongezeni juhudi kwa kutoa mafunzo endelevu kazini ambayo pia yatawezesha walimu kufundisha kwa viwango. Na wale wadhibiti ubora, endeleeni kushauri ofisi za elimu kuhakikisha kuwa watu wanapatiwa nafasi hizi. Tatu, viongozi wa elimu, jengeni utamaduni wa kushirikiana na chama cha walimu wakati wote. Huku serikali kuu sisi tunafanya kazi pamoja na chama cha walimu. Tunakaa tunajadili, Madam Lea, lakini pia katibu mkuu, hata kamati yake ya utendaji, tunakaa pamoja, tunazungumza. Wanatuambia mambo mengi yanayogusa walimu kwenye maeneo yao. Wanatuambia changamoto zinazowakabili walimu, na sisi serikali tunazitatua. Ndio kwa sababu naona sasa tunaenda mambo vizuri, na ni kwa sababu ya jitihada ya viongozi wa chama cha walimu ngazi ya taifa, wanafanya kazi yao vizuri. Na nataka niwahakikishie walimu, serikali yenu ya awamu ya sita itafanya kazi na chama cha walimu katika kujadili mambo ya walimu ili tuweze kupata mafanikio. Madam Lea, uwe huru, karibu sana kwenye ofisi zetu. Kama alafu bahati ulionayo Madam Lea, waziri mkuu mwalimu, na alikuwa katibu, umemwajiri wewe. Lakini naibu waziri mkuu ni mwalimu, alikuwa mwenyekiti wa CWT. Yaani kule ofisini umejaza watu wako tu wewe. Hongera sana. Piga makofi mengi kwa Madam Lea. Anatembea anaringa tu, atanenepa sasa hivi. Madam Lea. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba tunaendelea kuhakikisha kwamba taaluma hii inapata heshima yake. Heshima hii itasaidia sana kuvutia vijana wengi sana kupata kujiunga na fani ya ualimu ambayo ni muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Ya nne, taasisi za elimu, waajiri, tufanye tathmini za mara kwa mara juu ya maendeleo ya walimu na matokeo ya wanafunzi. Hii itasaidia sana kuelewa ni wapi tunahitaji maboresho na wapi panahitaji kuweka mkazo. Na hili tujifunze kutoka Bukombe. Narudia tena kumpongeza Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu pamoja na halmashauri, kurugenzi, maafisa elimu, mlikaa pamoja kwa miaka nenda rudi, pale ambapo mlikuwa wa mwisho kila mwaka. Mlitafakari sana ni nini hii, mkakaa na walimu mkajadili nao kupitia kikao kama hiki, mkapata ufumbuzi, mkajipanga na kutekeleza. Leo Bukombe inakuwa wa kwanza, form 6 wa kwanza, form 4 wa kwanza, form 2 wa kwanza. Jipigieni makofi Bukombe. Sasa wote tupige makofi, tuwapige makofi Bukombe jamani. Tukielezana tupige makofi hapa, wengine kama unaumia ndio unarudi kujipanga. Kwa hiyo tunaamini msimu ujao na nyinyi mtajipanga.